Serikali ya awamu ya 8 imeweka nguvu kubwa ya kuhakikisha maeneo yote nchini ambayo yanasimamiwa na halmashauri na baraza la manispaa yanakuwa na hali ya usafi kwa kiwango kikubwa. Ameyasema hayo Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed alipokuwa katika hafla ya makabidhiano ya magari hayo ya taka ikiwa ni msaada kutoka katika serikali ya Romania. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed aliendelea kusisitiza juu ya miji kuwa safi pamoja na utumiaji mzuri wa magari hayo na kuyatunza ili kuweza kutumika kwa muda mrefu.
Wakati huu serikali yetu ya awamu ya 8, msisitizo wa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, tumewekeza nguvu kubwa pia kuhakikisha miji yetu kwa maana ya manispaa zetu, maeneo ya mabaraza yetu na maeneo ambayo yanasimamiwa na halmashauri kunakuwa na hali ya usafi kwa kiwango kikubwa. Tukiwa katika hali hiyo, tunapoweza kupata msaada wa aina hii inatuongezea nguvu, na ndiyo maana tunasema kwamba msaada huu umekuja katika wakati mwafaka, na kwa hakika tunawashukuru sana ndugu viongozi na watendaji wote tuliokuwepo hapa. Imani yetu uadilifu mkubwa utakuwepo katika matumizi ya vifaa hivi. Tukifanya hivyo, vitachukua muda mrefu, itakuwa vina maana kubwa kwa ajili ya shughuli yetu hii.
Aidha, ametoa shukurani kwa kampuni ya Roll Solution kupitia Premium Audit Consultant kwa kuendelea kutoa msaada katika manispaa za Unguja na Pemba na kuwataka kuendelea kutoa msaada kwa kila panapohitajika.
Nasema pia nitumie fursa hii kuendelea kuwashukuru kampuni ya Roll Solution kupitia hiyo Premium Audit Consulting kwa kuendelea kutusupport. Nafahamu hii si mara ya kwanza kwao kutusupport katika swala la usafi. Nazo taarifa miezi kadhaa iliyopita waliwahi kutusaidia madustbin katika miji yetu ya manispaa zetu hizi za Unguja na Pemba. Tuwashukuru sana. Wakati huu sisi tupo katika vita hiyo ya usafi pamoja na vita nyingine tunazozifahamu. Endeleeni kutusaidia, endeleeni kuwashawishi wengine kutusaidia. Hatuwezi kudharau na hatuwezi kusahau msaada wenu, una maana kubwa sana.
Naye kaimu mkurugenzi wa baraza la mji Chake Chake aliyebahatika kupata moja ya gari hizo zilizotolewa ameahidi kuitunza na kuitumia kama dhamira ilivyokusudiwa.
Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba magari haya tuyatunze na tuyatumie kwa malengo yaliyokusudiwa, na sisi tumwahidi tu Mheshimiwa Waziri pamoja na wananchi wote kwa ujumla ni kwamba tutayatunza magari haya na tutayatumia kama dhamira iliyokusudiwa. Tunaamini kupata gari hili sasa hivi litatusaidia katika kuweka mji wetu wa Chake Chake katika mazingira ya usafi zaidi.
Shemsa Abdullah, Warha TV.